Mashtaka ya eneo ama kuharibu mashtaka ya eneo. Amen. Ninaposema shtaka ya eneo, shtaka ya eneo maana ongelea mahali uko nakaa, mahali uko nafanya biashara, mahali ulikozaliwa, mahali ambapo unaishi, aidha umepanga ama ni pako, lakini ni mahali tu ambapo unakaa, location yako, kwenye makao yako. Kila mahali pana matakwa yake, kila mahali pana mashtaka yake. Huwa unaishi hapo ama unafanya kazi hapo, hiyo umeajiriwa ama ni biashara, as long as tu ni eneo, uko ukijua lina mashtaka yake. Na hayo mashtaka yanaweza kuwa mashtaka ambayo yanaamuliwa wewe ubarikiwe ama ulaaniwe. Ni mashtaka. Lila eneo lina matatizo yake. Unaweza kuwa kwenye eneo fulani na hilo eneo umekaa wewe, haukuwa mtu wa magonjwa, haukuwa mtu wa matatizo, haukuwa unaumwa mara kwa mara, lakini kwa kuwa umehamia kwenye hilo eneo na hilo eneo lina kifungo cha roho za magonjwa, automatically wewe unapokaa pale na haujaribu mashtaka hilo eneo, magonjwa na wewe yanakufuata. Unakuta ulitoka kule ukiwa salama, umekaa kwenye eneo ambalo watu kwenye lile eneo ni watu ambao wanaathirikaga tu, watu ambao wanaumwa tu kisukari, pressure, maradhi tu, watu wa kuumwa tu. Na wewe ulipokaa pale haukufanya uchunguzi wala haukuchunguza ili eneo lina matatizo gani, faida na hasara zake, na wewe ukaenda ukakaa. Ulipokaa pale, zile roho zinazokamata lile eneo nazo zikaingia ndani yako. Unajikuta tangu ulipokaa pale wewe kila mwezi lazima umwe, lazima uteseke. Na ukija kuangalia wanakuambia matatizo yanatutesaga huu mtaa, na wewe unakuta tayari amekutesa. Ukiwa kichwa ni mashtaka yapo kwenye hilo eneo. Ndio Bwana amenituma niharibu kila mashtaka ya kwenye eneo yanayotesa maisha yako. Ayayayayaya. Unaweza ukawa unaishi kwenye eneo hilo, eneo mahali unakaa, watu wa mahali pale hawaolewagi, hawaoi wala hawaolewagi, na wewe unaenda kukaa pale. Inawezekana umekaa pale ukiwa ndani ya ndoa yako, ghafla shangaa vita inaingia ndani ya ndoa, matatizo yanaingia ndani ya ndoa, mume haeleweki, kila kitu kinaharibika, mke haeleweki, amani inapotea, ndoa imekufa, kwa sababu umekaa kwenye eneo ambalo lina kifungo kwa ajili ya ndoa. Watu wanateseka hilo eneo, watu wamefungwa, hapana kuoa, hapana kuolewa, na wewe ndio umetoka umeenda kukaa pale, kila kitu kinaharibika. Ndio kazi niliyotuma niifanye Moshi Kilimanjaro hii wiki yote. Chochote ambacho kinaenda kuharibika ama nguvu yoyote iliyo kwenye hiyo eneo inataka kuharibu maisha yako, mbele za Mungu aliye hai, kwa mkono wa kinabii utakuwa salama kwa jina la Yesu. Kuna mashtaka yanatoka kwenye eneo yanayodili na maisha yako. Kuna mashtaka yanakuwa kwenye eneo yanayofunga maisha yako, na ndio hayo mashtaka yanaenda kubomolewa dakika hii. Shtaka la eneo linaweza kuamuru mauti kutokana na miungu ya eneo. Kila eneo linajengewaga madhabahu, kila eneo lina madhabahu, aidha ni ya Mungu ama ni ya Shetani. Kila eneo linakuwaka na madhabahu, na ndio maana kwenye kila eneo ama kwenye kila mtaa wanakuwaga na utaratibu wake. Na ndio maana unaweza ukaingia kwenye kijiji fulani ama ukaingia kwenye kata fulani, ukaingia kwenye mji fulani, wanakuuliza wewe ni mgeni hapa? Unawaambia yes, ni mgeni hapa. Wanakuuliza wewe mbona unafanya hivi vitu? Unaambia si ni kawaida. Wanakuambia hapana, kwani hujui utaratibu wa hapa? Kwa lazima ujue utaratibu. Usipojua utaratibu wa eneo ukajikuta unafanya bila kuelewa, unajikuta vita inakuwa ndani yako kwa sababu hujajua utaratibu wa eneo. Manake kama kuna utaratibu, ukawa ukijua kuna sheria, na kama kuna sheria kuna roho nyuma ya sheria, na kama kuna roho nyuma ya sheria kuna madhabahu. Unashangaa mbona mimi biashara ilikuwa nafanya vizuri, Mbona nilikuwa na mimi ni mzuri sana kwenye biashara, niko vizuri sana kwenye biashara, lakini hilo eneo haliendani na biashara unataka, halitaki uweze kuinuka hapo kibiashara. Eneo linafungwa, linakataa biashara. Eneo linafungwa, linakataa maendeleo. Jinsi unavyoona kwenye mji kuna kuwaga na utaratibu, wanaita mipango miji. Mipango miji huwa wanapanga na utaratibu maalum kwamba tunajenga nyumba za hivi, tunaishi hivi, nyumba zetu lazima ziwe hivi. Hautaki kujenga tofauti na mpango mji ulivyoweka, si ndio manake? Asa wewe unapotaka kujenga, umenunua kiwanja kwenye hilo eneo, unataka anza kujenga, unajiuliza, mbona tangu nilipotaka kujenga nyumba nzuri hii ya kisasa, hela zote zimeisha, nyumba imebaki kwenye lenta, hakuna kitu kinaendelea. Hata ukijaribu kuendelea, mambo yanaharibika, hela inapotea, vita inaingia, shida inaonekana, mpaka leo imebaki kuwa gofu. Kwa nini? Kwa sababu katika hilo eneo, madhabahu ya hilo eneo inasimama na mipango miji ya kiroho kuhakikisha hawakuruhusu ujenge nyumba ya aina hiyo, kwa sababu kwenye hilo eneo hawana utaratibu wa kujengewa nyumba za aina hiyo. Na mimi ndo nainua mkono juu na kuombea katika jina la Yesu. Eneo lolote linalofukuza biashara yako, eneo linalokataa maono yako, eneo linalokataa hatima yako, eneo linalokataa hatima yako, leo katika jina la Yesu litakukubali sawa sawa na neno la Bwana alilomwambia Yoshua, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupatia wewe. Amen.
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 Unataka kushinda hilo eneo, una maagano gani? Una agano gani nyuma ya maisha yako? Haulitawali eneo kwa sababu unataka, unalitawala eneo kwa sababu ya mamlaka uliyobeba. Bwana anamwambia Yoshua, zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupatia. Sio hapo tu, mahali popote, as long as miguu yako ikikanyaga kwenye hilo eneo nimekupa. Kwa hiyo Yoshua akikanyaga, sio yeye anakanyaga, ni Mungu amekanyaga, maana amempa.
Amen. Hallelujah.
Kwenye eneo kuna miungu. Unatakiwa unapofika kwenye eneo, kama iwe ni ya biashara, iwe ni ya kazi, eneo lolote, unapofika pale, kamata udongo, tisha, sema kuanzia leo ninaharibu miungu ya hapa, ninaweka Mungu aliye hai. Nitatembea hapa, nitafanikiwa hapa, maono yangu yatainuka hapa.
Yes. Amen.
Usipojua kuharibu mashtaka ya eneo, ukawa ukijua unatengeneza kufeli, unatengeneza kuchelewa, unatengeneza kuhangaika, unatengeneza kuteseka. Kwenye biashara, eneo ndo litakuamulia aina gani ya wateja waje kwenye biashara. Kwenye kila kitu unafanya, unatafuta connection, unahitaji connection, unahitaji watu wa kukusapoti. Eneo ndo litakuinulia watu wa kukusaidia. Eneo wakija watu ambao wanataka kukusaidia na eneo halitaki, mbele za Mungu eneo linawafukuza.
Nitasoma Mwanzo 4:12 mpaka 13 kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Linasema utakapoilima haitakupa mazao, utakuwa mtoro asiyekuwa na kikao duniani.
Amen.
Eneo linapewa mamlaka ya kukutapika, ikatae maono. Eneo linakataa maono, linakataa mipango yako. Eneo likikataa mipango yako, unakuwa ni mtu wa kufanya mambo yasiyotimia. Kila unachofanya kikamiliki, kila unachofanya kinakufa. Eneo linakukataa. Eneo ambalo linakuwa na shtaka, maana yake nini? Ni eneo ambalo unakuwa unashangaa vifo vya ajabu vinatokea. Mara nyingi kunakuwa na vifo vya ajabu, uchawi, migogoro isiyokuwa na isha, umasikini, ulevi kupindukia, kuvunjika kwa ndoa mara kibao, amina, au dhambi zinatawala hilo eneo. Ujue ni eneo liko lina mashtaka. Dalili sita. Dalili sita za kuonesha shtaka la eneo. Dalili sita. Kijiji ama mtaa kuwa na vifo vya ajabu. Watu Wanakufa kufa ovyo, yani kwenye hicho kijiji ama mtaa ama mkoa ama mahali unaishi ama ndani ya ukoo wenu, eneo la ukoo wenu, yani eneo la ukoo wenu, ndani ya nchi yenu, ndani ya mkoa wenu, ndani ya familia yenu, ndani ya kata, ndani ya wilaya, ndani ya nchi, watu kuwa na vifo vya ovyo ovyo, watu wanakufa ovyo ovyo. Ujue ardhi ina mashtaka, eneo lina mashtaka, vitu vinakufa, watu wanakufa ovyo ovyo, mashtaka. Biashara kufa mara kwa mara, eneo hilo lina mashtaka. Unaanza biashara inakufa, kila biashara unaanza inakufa, kila biashara inaanza inakufa, kila ukiajiriwa unafukuzwa, kila ukikaa unafukuzwa, kila ukiingia ndani neno unafukuzwa. Ukawa ukijua una mashtaka kwenye eneo. Leo Mungu anaenda kukuchomoa. Eneo unakaa, ndoa zinavunjika ovyo ovyo, ndoa zinavunjika, ugomvi kila siku. Yani hamwezi kupita dakika mbili haujaona mke na mume wamekimbizana, tena mwingine hajafunga hata taulo, wako wanakimbizana tu kila siku, fikiria. Yani kukicha ni vurugu, kukicha ni vurugu. Kila siku unakuta wamekunjana, kila siku unakuta mwanaume ameshika panga anakimbiza mke wake. Yani kila siku ni vita, vita vya ndoa kila siku, kila siku kwenye huo mtaa, kila siku kwenye hilo eneo. Ukiwa kichwa kuna mashtaka kwenye hilo eneo. Bwana ananiambia anaenda vuruga kila mpango wa shetani kwenye eneo unakaa.
Yes. Amen. Amen.
Utakaa kwa amani katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Uchawi kuongezeka kila siku kwenye eneo. Roho za uchawi, tabia za uchawi kwenye eneo. Huo mtaa uko na mashtaka, kuwa na uchawi, watu ni wachawi kila siku. Mtaa unakaa ukitaka kuelewa, watu wote ni walevi na washerati. Kutawala eneo, ulevi, washerati kutawala eneo. Ukakijua hilo eneo lina mashtaka, ulevi na uasherati kutawala. Ya unaweza ukakaa kwenye eneo ukasema hasa hapa nipo Sodoma na Gomora yenyewe ndo hii sasa. Sodoma na Gomora ndo hii inakaa. Yaani ukiona upo kwenye mkoa ama mtaa alafu unasifiwa kwa sifa chafu chafu mbaya na wewe ndo unakaa huko, chomoka haraka, maana huo mtaa utafanya chochote cha maana. Yaani mtaa wanaiba mpaka nguo za ndani. Ndio unakaa kwenye huo mtaa unategemea kuwa tajiri. Na kweli unakuja kanisani unamwambia Mungu nifanikishe, niinuke niwe tajiri mbele za Mungu. Kabla Mungu hajakupatia utajiri, kwanza anakubadilishia eneo, anakubadilisha. Baraka za Bwana ndizo zinazotajirisha, hazichangamani na mateso.
Yeah.
Leo Bwana akubadilishia location, ubarikiwe.
Hallelujah. I receive it.
Kuna watu mitaa unakaa ndio inasababisha baraka zako kuchelewa. Kwa taarifa yako, ni mitaa unakaa ndio inasababisha baraka kuchelewa. Usizanie kama sasa hakuna mwanaume mzuri anaweza kuoa au mwanamke mzuri anaweza kuwa na wewe. Ama ni mitaa unakaa. Yaani kuna aina ya mwanaume Mungu anataka akubariki naye, kuna aina ya kazi Mungu anataka akubariki nayo, kuna aina ya maisha Mungu anataka yafungue juu yako, lakini mahali unaishi, yaani sehemu unakaa mpaka Mungu mwenyewe anashindwa ingia. Unaona Mungu alimwambia Ibrahim, toka hapo kwenye nyumba ya baba yako na familia yako, nenda mpaka nitakapokuonyesha, ndio nitakakubarikia huko.
Yes.
Siwezi ingia hapo, huo eneo siwezi fika.
Yes. Preach.
Sio kama Mungu hawezi kukubariki, sio kama Mungu hataki kukuinua, anataka kukuinua, lakini eneo uliopo ni hatarishi. Yaani unakaa kwenye eneo mpaka linazuia Mungu. Yo, geukia jirani sema yo, kila mashtaka ya eneo yananiachia.
Yo. Kila mashtaka ya eneo yananiachia.